Kwa jina naitwa George Silas Lukindo, katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC. Tupo hapa ndugu wanahabari kwa ajili ya kile kilichotusibu jana. Bondia Karim Mandonga jana alikuwepo hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kupima vipimo vyake vya afya ikiwemo kipimo cha MRI. Karim Mandonga jana alipima na majibu tuliambiwa leo saa 9. Kwa hiyo majibu tumeshayapata. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kwa niaba ya Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC. Tupate ufafanuzi wa hayo majibu kutoka kwa dokta, ni nini kimejiri cha kuhusiana Mandonga baada ya kupimwa kutoka hospitali ya Muhimbili. Karibu dokta.
Habari za jioni waandishi wa habari.
Salama.
Kwa mara nyingine tena, kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa kamishna ya kusimamia ngumi za kulipwa. Kama tulivyotoa taarifa jana kuhusu Karim Mandonga kwenda kupima afya yake kuangalia kipimo cha ubongo ambayo ni MRI. Kwa hiyo majibu yake tumeyapata leo mchana, tulipima jana saa 1 usiku, tumeyapata leo saa 10 hii kuwa Mandonga hana tatizo lolote katika ubongo wake. Conclusion huko ni normal, no any detected, ambayo kwa maana hiyo tunasema kuwa ubongo wake uko sawa, hajaathirika sehemu yoyote ya ubongo, hana tumor, hana damage, hana hematoma, ubongo wake uko vizuri. Kwa hiyo napenda kuambieni kuwa Mandonga yuko vizuri. Ile tetesi ya kusema Mandonga anapigwa sana, kichwa na matatizo, tutaka kuhakikishia Tanzania kuwa hiki kipimo ndio jibu tosha kwa Mandonga ambao anaonekana yuko vizuri. Kwa hiyo kama kuna doubt ambao watasema kuwa Mandonga amepigwa sana, amefanya nini, kama kamishna ya kusimamia ngumi au daktari, kikubwa ni majibu yanakuja kwenye kipimo cha MRI. Kwa hiyo Mandonga anaweza kuhakikishia yuko sawa na yuko tayari kwa pambano lingine lolote. Kama tulivyosema tunasababisha wiki 6 kwa sababu ya kwenda mpaka acheki kipimo chake cha MRI, na kweli tumecheki MRI, Mandonga yuko vizuri.
Sasa kwa mantiki hiyo, katibu, kaa hapo tukuhoji maswali mawili matatu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kipimo kinaonyesha kwamba Mandonga hana tatizo. Kwa hiyo kile kifungo cha wiki 6 kimefikia ukomo ama bado ataendelea kukitumikia?
Sisi kutokana na kanuni na taratibu zinazoongoza mchezo wetu wa ngumi za kulipwa Tanzania, bondia akishapimwa vipimo ambavyo dokta ambavyo bondia anatakiwa apimwe, tunasubiri sisi majibu kutoka kwa dokta, sababu dokta yeye ni professional, ni mtaalamu, na daktari wetu wa kamisheni amethibitisha kwamba Mandonga hana tatizo lolote. Kwa hiyo Mandonga ana uwezo wa kupigana, kuendelea kupigana kama kawaida, na hata pambano la tarehe 27 Zanzibar atakuwepo na atacheza, kwa sababu tumeona hapa vipimo vinasema kwamba Mandonga hana tatizo lolote. Lakini leo hii tungemkuta Mandonga ana tatizo, maanake angeendelea kutumikia adhabu yake, lakini vile vile tungepata ushauri kutoka kwa daktari baada ya kupimwa tatizo gani limemkuta, na kama lile tatizo lingekuwa kubwa, daktari angeshauri tena. Isingekuwa siku amini mwezi mmoja na wiki ambayo ni mpaka mwezi wa 9 tarehe 13, daktari angeweza labda kushauri kutokana na vipimo leo, kama vingemkuta ana tatizo angeshauri tumfungie tena au tumsimamishe tena kwa muda wa miezi 3 au miezi 6 kutokana na tatizo ambalo lingempata leo. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, niwaambie tu Mandonga ipo timamu. Hayo ni majibu ya daktari, lakini sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tunamruhusu Mandonga kuendelea kupigana ili yeye kama bondia wengine. Lakini vile vile mimi nitoe tu rai kwa wapenzi wa ngumi za kulipwa. Sisi kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania tuna taratibu zetu na kanuni zetu zinaongoza huu mchezo. Kamisheni ya ngumi za kulipwa kazi yake kuwalinda mabondia, mapromota, kada zote zinahusiana na huu mchezo wa ngumi. Na bondia niseme tu kwa Watanzania kwa ujumla, bondia anaruhusiwa apigane hata kila baada ya wiki 2, kwa sababu ndo kazi yake. Leo hii mchezo wa mpira bondia, amini mchezaji anaweza akacheza kila baada ya siku 3 mechi yote anacheza, lakini vile vile kwa ngumi za kulipwa duniani kote kupo hivyo. Ila tu bondia anapokuwa amepatikana na KO au TKO anakuwa anasimamishwa kwanza. Akishasimamishwa ili aangaliwe na daktari, Akishaangaliwa na daktari, kwa sababu mchezo wetu wa ngumi sio mchezo rafiki. Kwa hiyo bondia anapokuwa anasimamishwa lengo lake nini? Ili aangaliwe. Inawezekana kama bondia ameumia ndani au kwa nje, inawezekana kwamba bondia amepata cutting kwa nje, lakini tunapomsimamisha amepata TK hiyo, ili daktari wampime, wamwangalie, inawezekana labda akawa ameumiwa internal, amepata jeraha, ili daktari athibitishe kama amepata jeraha aweze kusimamishwa kwa muda ambao mpaka ile jeraha litakapokuwa limefanyaje, limekwisha. Kwa hiyo ngumi za kulipwa, bondia anaruhusiwa kucheza kila baada ya wiki moja, anaruhusiwa kucheza. Hizo ndo ni duniani kote, sio Tanzania tu hizo sheria. Duniani kote sheria zipo hivi.
Hapo uliposema kuna taarifa tunaelezwa kwamba bondia anatakiwa kwa mwaka apigane mapambano matatu, kwa maana kila baada ya miezi mitatu anatakiwa kucheza. Leo unatuambia kwamba ni kila wiki bondia anaruhusiwa kupigana. Ni kanuni hiyo ya mwaka mapambano matatu ama ni utaratibu tu mabondia wamejiwekea?
Huo ni utaratibu ambao inawezekana kwa sababu mabondia wanakuwa wapo chini ya management. Bondia labda anakuwa na meneja wake amempangia tu kwa mwaka labda acheze mapambano matatu au manne, umeona. Lakini taratibu zetu na za ngumi duniani kote hakuna taratibu ambazo zinampangia bondia labda kwa mwaka labda apigane mara mbili au mara tatu. Hapana, hii ni professional. Professional maana ni biashara, maana mtu anapigana ndio maisha, anapata pesa ili aendeshe maisha yake mengine. Kwa hiyo nyinyi ndugu wanahabari, hata mkiona hata nje huko ipo hivyo hivyo, kwa bondia anaweza akapigana mwezi huu, mwezi unaokuja akapigana, au wiki akapigana baada ya wiki mbili. Kwa hiyo hizo ni utaratibu ambazo ni mabondia wanajiwekea na management zao, lakini sio kanuni wala sio sheria kusema sisi BRC tunasema bondia baada ya miezi mitatu. Hapana, hizo ni taratibu ambazo management na bondia wanajiwekea.
Kuna bondia amewahi kulalamika na kwa mention kabisa. Anasema kuna nyakati mtakiwa kama chama cha ngumi mwaige TFF kwa namna ambavyo wanavyofanya. Imekuwa mtoe sapoti kubwa kwa mabondia kama vile ambavyo inahitajika. Ni kweli imekuwa hivyo ama alizungumza yeye kwa ajili ya kujidefense yeye?
Support ipi?
Anachodai kwamba shirikisho la ngumi hamtoi support kwa mabondia, mabondia wengi wanadhulumiwa, mabondia wengi wanapiganishwa, mabondia yani kuna vitu vingi vinavyoendelea ambavyo havipendezi tasnia ya ngumi.
Mchezo wetu wa ngumi tunaposema kwanza, ngumi huwezi kuzifananisha na mpira, kwa sababu mchezo wa ngumi ni una kanuni zake na taratibu zake, lakini hata malipo yake huwezi leo hii ukamfananisha Mandonga na bondia ambaye, sababu mchezo wetu wa ngumi manake promoter anaandaa pambano apate hela kupitia kwa bondia na wadhamini. Mimi siwezi nikaandaa pambano nikamwalika ile katika ile pambano anapigana Mandonga, maybe labda mfano Mandonga mimi namlipa milioni 40. Haiwezekani kwa sababu namlipa milioni 40. Nikiandaa pambano la Mandonga, kwanza mashabiki Mandonga ana wengi, watakuja watamwenda kumwangalia Mandonga, mimi promoter nitapata pesa. Lakini vile vile bondia mwingine naweza nikamsainisha mkataba kwa 100,000, maanake ndo hadhi yake. Kwa hiyo hizi ni ngumi za kulipwa. Bondia kwanza, sisi commission hatuwezi kumblandi bondia. Bondia anatakiwa ajiblandi mwenyewe, na ndio maana duniani huko unapoona bondia ana management yake, bondia ana mtu anamsimamia kwenye mazoezi, ana kocha, ana wakala wake, ana promoter wake, wanamblandi bondia mpaka afikie kiwango fulani ambacho anapendwa na watu, lakini vile vile kiwango ambacho bondia yule anaweza akalipwa kwa hela kubwa. Kwa hiyo sisi kama commission hatumblandi bondia, ila sisi kazi yetu ni kuwasimamia tasnia hii ya ngumi za kulipwa, kazi yetu kusimamia. Kwa hiyo bondia kujiblandi mwenyewe, anatakiwa ajiblandi mwenyewe na management yake, ajisapoti mwenyewe na management yake. Sisi kazi yetu kwamba bondia anaposainishwa mkataba, kama amesainishwa mkataba wa milioni 40 basi analipwa hiyo hiyo. Kama amesainishwa mkataba wa milioni 30 hiyo hiyo. Sisi ndo kazi yetu ya ngumi za kulipwa Tanzania.
Ngoja la mwisho nataka uweke sawa. Tumemsikia Dullah Mbabe aliwahi kulalamika kubadilishwa bondia, the same tulimsikia Mfaume Mfaume amewahi kulalamika kuhusiana na kubadilishwa bondia. Huwa mnahusika kwenye kwa namna moja au nyingine kule kubadilishwa, kuhusishwa kwa bondia kubadilishwa, kwa maana labda atakiwa aje Msauzi siku moja kabla ya pambano ama siku ya pambano utasikia ameitwa bondia mwingine, na tunaona mabondia nyumbani kwetu wakiwa wanalalamika.
Kubadilishiwa bondia kwa bondia ni kupo duniani kote, kwa sababu bondia ni binadamu. Naweza mkasaini mkataba, pambano linafanyika 3 months before, yani I mean Miezi 3 kabla ya pambano. Sasa yule ni bondia, ni binadamu, anaweza akapata injury kipindi anafanya mazoezi, anaweza akapata cutting au akapata ajali yoyote. Maanake katika ule mkataba unazungumza, mikataba yote duniani inazungumza kwamba bondia opponent anapokuwa amepata matatizo, bondia unaruhusiwa kubadilishiwa mpinzani, ila tu unatakiwa utaarifiwe mapema siku 3 kabla ya fight, unatakiwa utaarifiwe kama mpinzani wako amepata matatizo, kwa hiyo unabadilishiwa opponent, na ndio mkataba unasema. Kwa ina maana kama bondia akikataa, maanake anavunja mkataba yeye, lakini mkataba unazungumza kubadilishiwa kwa bondia kupo, na ndio upo kwenye mkataba unasema.